Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena katika kukumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu, hususan katika masiku bora kabisa tulionayo, nayo ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kututakabalia amali zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwatakabalia ndugu zetu mahujaji ambao hivi sasa wapo katika nyumba yake tukufu wakifanya ibada mbalimbali kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba maghfira na kumwomba awalipe pepo, wengine wakimwomba watatulie matatizo yao ya kiafya, ya kifamilia, ya kibiashara, ya kikazi. Ala kulli hal, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwatakabalia amali zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala vile vile aweze kutupokelea na sisi amali zetu tukiwa tupo katika haya masiku 10 kabisa ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hakuna amal bora zitakazofanywa ndani ya masiku haya ya Dhulhijja zitakuwa zitashindana na masiku mengine. Amal zilizomo ndani ya masiku haya ya Dhulhijja ndio amal bora kuliko amal zozote. Hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika amal muhimu, ndugu yangu Muislamu, nayo ni amal qalbi, ni amal ya moyo, ni kusafisha moyo wako dhidi ya ndugu zako na jamaa ambao mmehasimiana. Hii ni moja katika amal kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ndugu yangu Muislam, hakuna faida ya kuweza kuingia katika masiku haya yenye fadhila kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaelekea katika siku ya Arafa, tukiwa tunaelekea katika kusherehekea Eid al-Adha al-Mubarak, bado ukabaki na kinyongo na manunguniko na chuki dhidi ya ndugu yako Muislam, ima ni kwa sababu alikukosea au ni kwa sababu ya kutofautiana tu katika njia moja au nyingine. Ndugu yangu Muislam, safisha moyo wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yaumun la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo ya hesabu hakitamfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na moyo uliosalimika. Masahaba waliuliza, moyo gani wa Rasulullah uliosalimika? Akasema, kullu makhmumi alqalbi saduqul lisan, kila mtu ambaye moyo wake ni makhmum na ulimi wake wenye kuzungumza ukweli. Wakasema, saduqul lisani naarifu, msema ukweli tunamfahamu. Fama makhmumul qalb, ni nani huyu mwenye moyo wa makhmum? Akasema, alqalbu naqiyi attaqiyi alladhi la ithma fihi wala baghi, ni moyo msafi, moyo wenye uchamungu, moyo usiokuwa na uchafu, moyo usiokuwa na husda wala vinyongo. Huu ndio moyo ambao ulioelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Atakaye kwenda nao moyo wa aina hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utamsaidia kuliko mali yake na kuliko watoto. Ndugu yangu Muislamu, tumekoseana na ndugu zetu, inawezekana ni ndugu zetu wa nasaba, na hapo uzito unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu silat rahim katika Uislamu una nafasi kubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yadkhulul janna qati'ur rahim, kamwe haingii peponi mtu ambaye amekata undugu wake wa nasaba. Undugu wa nasaba umepewa hadhi na manzila kubwa kabisa na Uislamu kuliko undugu wa aina yeyote nyingine. Taban undugu wa imani ndio mkubwa zaidi, lakini tunazungumzia undugu wa nasaba kwa wale ambao imani zao zote ni Waislamu, umepewa nafasi kubwa kuliko nafasi yoyote. Kwa hiyo kama kuna dhaghina, uhasama, kuna chuki na ndugu zako wa nasaba wa karibu kabisa, ndugu yangu Muislam, hii ndio fursa, masiku haya ndio fursa. Kabla haijafika Arafa na siku ya Idi, safisha moyo wako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi sahihi, tu'radu al-a'mal ila Allah subhanahu wa ta'ala kullu yawm al-ithnain wal khamis, a'mal za waja zinaonyeshwa, zinapelekwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ya Jumatatu na Alhamis. Fayaghfir liman yasha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamsamehe anamtaka, illa man kana lahu shahna ma akhi, au kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa yule ambaye ana chuki na ndugu yake. Amali zao zinawekwa pending Mwenyezi Mungu haziangalii kwa maana ya kutaka kuzisamehe mpaka watakavyokuja patana. Wakipatana sasa ndio zinarudi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuziangalia upya. Sasa kwa nini upoteze amali zako ziwekwe pending kwa sababu una kinyongo na ndugu yako Muislamu? Kwa nini usitumie fursa hii ya masiku haya matukufu kumwomba radhi, kumpigia simu, kumwalika nyumbani, kwenda kumtembelea? Kazi rahisi, ndugu yangu, tusameheane, tuanze ukurasa mpya, tuondoe kibri tulizokuwa nazo, mimi niende kwa fulani nikafanye, tuondoe kibri za aina hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.